Serikali imeamua, wanasema kuweka namba za nyumba, watalizungumza vizuri, lakini kuna sensa ya makazi watalizungumza vizuri, maana ndio wahusika. Sisi kama viongozi tunasema haya mambo yote halali, yote halali. Sasa kuna baadhi ya watu wanapita wanasema mnahesabiwa hii bidaa. Bidaa gani wewe unaijua? Bidaa ipi? Bidaa dalala au bidaa hasana? Maana wengi wanasema hata kupiga kura sio haramu, sio nini. Bwana, tusome. Sensa ndio inatufanya tujue tuko wangapi wa Tanzania, wangapi wenye mahitaji, vilema wangapi, wenye matatizo mbalimbali wangapi, watanunuaje dawa kwa idadi ya watu wangapi. Haya yote hayawezi kupatikana mpaka ijulikane idadi ya watu wanayekwenda nchi zingine. Kwa mfano, kuna Burundi kule, utasikia Rumonge barabara ya 7, Rumonge barabara ya 8. Sasa sisi kwa nini tunashindwa? Wote serikali inataka hela. Kwani serikali ikitaka hela utakataa? Una uwezo wa kukwepa wewe? Huna nafasi kwenye vocha, utalipa, sindano utachomwa kwa hela, kila kitu. Hatuna nafasi. Kwa ndugu zangu, niombe haya, viongozi wetu watakapopita katika mahala petu tuwape ushirikiano.
Bila kuwa na idadi kamili ya wananchi wa Nyakafulu, serikali haiwezi kutengeneza mipango yake kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa Nyakafulu. Kwa hiyo tujitokeze siku hiyo ya sensa ili kwenda kuhesabiwa, watu wasipotee, watu wasitoroke, watu wasiseme uongo, sema ukweli. Mimi nyumbani kwangu na watoto watano. Usifikiri utalaaniwa. Usifikiri serikali inataka kuwafanya nini, kama alivyozungumza shehe wangu wa mkoa hapa. Sitaki kuharibu. Kwa hiyo naombeni tujitokeze kuhesabiwa ili serikali iweze kutengeneza mikakati yake kwa ajili ya kutoa huduma kwa Watanzania na kwa wananchi wote wa wilaya yetu ya Mbogwe.
Ndugu mgeni rasmi, tathmini ya gharama za ujenzi wa msikiti huu. Tathmini ya ujenzi wa msikiti huu kwa ujumla wake ni shilingi milioni 25,872,000. Hii inatokana na ubora na hadhi ya msikiti tunayokusudia kuujenga, iwapo kama gharama za vifaa vya ujenzi havitapanda. Kwa mantiki hiyo, sisi Waislamu na waumini kwa ujumla wake tunayo fedha taslimu ambayo ni shilingi 523,500 ambazo tumezikusanya kwa njia ya michango mbalimbali kutoka kwa waumini wenyewe. Fedha ambayo haipo kabisa ni shilingi milioni 25,348,500. Ombi letu, ndugu mgeni rasmi, tunaomba sana kwa heshima na taadhima kubwa uweze kuendesha na kusimamia harambee ya kuchangia fedha ambazo zitaweza kujenga msikiti huu hadi mwisho kupitia sherehe hii ya Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakusudia kusalia sala ya Eid al-Fitri mnamo tarehe 1 mwezi wa 5 2022, kama mwezi utaenda sambamba na hesabu ya tarehe hizi tunazozitumia wote. Ndugu mgeni rasmi, idadi ya tathmini tuliyoitaja hapo juu ni kubwa sana kuipata kwa njia ya michango ya waumini katika maeneo haya tu wachache.